Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika binadamu na ndugu zangu katika Uislamu, nafikiri ni kama venye mnaona hapo, hizi ni tiba za kisunna. Tiba za kisunna ni tiba ambazo hazina shirki ndani yake, hazina shirki, hazina kumkufuru Allah. Ni tiba ambazo Mwenyezi Mungu kaziruhusu katika vitabu vyake vitakatifu. Hivyo basi tiba ambazo zinatibu kila ugonjwa, yani kila maradhi, basi dawa yake ipo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi nafikiri ni kama vile mnaona hapo, ni Sheikh Omar huyo. Huyu ni kijana ambaye Allah kamjalia kipaji, ni kijana mwenye makarama, ni kijana ambaye amefanya makubwa sana katika ardhi ya Tanzania na vile vile amefanya makubwa katika ardhi ya Kenya, na hivi sasa yupo Kenya anaendelea kufanya makubwa biidhnillah. Ni kijana ambaye Allah kamjalia kipaji cha kufanyia watu dua na dua zake zikakubaliwa kwa uharaka sana. Kijana huyu ni special kwa dua kubwa, dua nzito, anafanya dua zenye maajabu biidhnillah. Vile vile kila maradhi, kila ugonjwa, dua zake zote zinalenga kwa watu wote wenye maradhi tofauti tofauti. Na vile vile biidhnillahi tallahi, kuna madawa ya kisunna ambapo yameandaliwa kwa uandalizi wa hali ya juu, kwa utaalamu wa hali ya juu, na hakuna ushirikina hata kidogo ndani yake. Hivyo basi insha Allah, ukiwa unahisi umefanyiwa uchawi, unahisi umefanyiwa hasad, unahisi umerogwa, biidhnillahi tallahi, mtafute kijana huyu kwa namba hizo hapo za simu, utampata na mweleze, insha Allah atakwenda kukusaidia biidhnillahi tallahi. Atakusaidia, ni bure, ni bure, ni bure, atakafanyia msaada ni biidhnillah. Basi insha Allah kijana huyu amewasaidia watu wengi sana, na nafasi sasa ya kwenda kushuhudia miujiza ya Allah na muujiza wa Qur'an na muujiza wa dua. Njoo ushuhudie makubwa na mazito anayofanya kijana huyu, ikiwa haya yote ni kwa uwezo wa Allah. Insha Allah, karibuni.